That's what the Bible says in the book of Psalms.
Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Zaburi
That the enemy will come in one way,
kwamba Ibilisi adui atakujia kwa njia moja,
but they shall be scattered in seven ways.
lakini watatawanyika wakimbia kwa njia saba.
Is that not confusion?
Je, huo sio kuchanganyikiwa?
When they were coming to attack your life,
Walipokuwa wanakuja kuvamia maisha yako,
they sat down and agreed.
walikaa chini na wakakubaliana, hebu tutumie njia hii,
Let's use this road. This road leads to the place of our enemy.
hii barabara itatufikisha kwa adui yetu.
Now when they reach you,
Wanapokukaribia,
when the anger of God rises,
pale ambapo hasira ya Mungu inainuka,
instead of going back their home through the same way they used,
badala ya kurudi nyumbani kwa njia ile ile waliyokujia nayo, Biblia inasema watatawanyika kwa njia saba.
the Bible says they are scattered in seven ways, which means they don't know what to do.
Hiyo inamaanisha kwamba hawajui cha kufanya,
They forget the Lord they used to come to you.
watasahau kwa njia waliokujilia wewe.
I have come to tell you this evening, there will be confusion in the camp of your enemies.
Nimekuja kukwambia jioni ya leo, kutakuwa na kuchanganyikiwa katika kambi ya maadui zako.
They'll come in one way, but when they meet you, by the anointing of the Holy Ghost, they'll be confused.
Watakuja kwa njia moja, lakini wanapokutana na wewe kwa upako wa Roho Mtakatifu, kutakuwa na kuchanganyikiwa kwao.
Everyone will be going his own way because their heads are not working.
Kila mmoja ataondoka akikimbia kwa njia yake, kwa sababu akili zao hazifanyi kazi, kwa sababu ya kuchanganyikiwa.
Because of confusion. I have come to tell you, before the end of this day,
Nimekuja kukwambia kabla siku hii haijaisha, shetani adui yako lazima changanyikiwe.
the enemy will be confused. Are you not hearing what I'm saying?
Au unisikii ninachosema?
I said before the end of today,
Nimesema kabla siku hii haijaisha,
the enemy will be confused.
adui yako atachanganyikiwa.
They have come in one way.
Aliyekuja kwa njia moja
They don't know what God is going to do.
hawajui Mungu anachofanya, kwa sababu kutakuwa na kutawanywa kwa njia saba.
Because they'll be scattered in seven ways. If they have come by the car,
Kama walikuja kwa gari,
if they come to attack you using a car,
kama walikuja kuvamia kupitia kutumia gari,
they are going to leave the car with you
watakuachia gari kwa sababu ya kuchanganyikiwa kwao.
because of confusion. Hallelujah.
Haleluya!
They are going to their home empty-handed.
Watarudi nyumbani kwao wakiwa mikono mitupu,
They will not use that car.
hawatalitumia hiyo gari.
In fact, they are going to go to their homes barefoot
Yaani kwa ukweli wataenda nyumbani kwa miguu kwa sababu ya kuchanganyikiwa.
because of confusion. I have come to tell you, when the devil comes to attack you,
Nimekuja kukwambia, Ibilisi anapokuja kuvamia,
he left whatever has come with him. He leaves whatever has come with him.
anaacha kila kitu alichokuja nacho,
All the weapons he was using,
silaha zote alizokuwa anatumia anakuachia pale kwa sababu ya kuchanganyikiwa.
he leaves them with you because of confusion. All the plans he has been using to attack you,
Kila mipango aliyokuwa anatumia kukuvamia wewe,
he's going to leave them with you because of confusion.
anakuachia ile mipango pale kwa sababu ya kuchanganyikiwa.